Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Muda mfupi tu mara baada ya kamati kuu ya CCM kutangaza kumfuta ama kumvua wanachama waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe, tayari wanasiasa, wabunge na viongozi wa vyama vya siasa wameanza kuibuka na wengi wakionekana sasa sijui wanaunga mkono, sijui wamefurahia, sijui ni aje. Hebu ngoja tuone kwenye tweet kitu gani ambacho anasema. Kama kawaida sasa hivi bwana, tukio likitokea tu tayari watu wanalo. Iko hivi, tutaanza na Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ametweet kwamba Bernard Camillus Membe una bahati kubwa, kwani kufukuzwa CCM ni sawa na kuondolewa dhambi. Kama una hasira za dhati juu ya uonevu unaoendelea pamoja na shida zinazoendelea nchini sasa, una nafasi nzuri ya kupigania utu kwa nguvu na ufasaha zaidi. Karibuni kazini. Inasoma tu jamani. Bernard Camillus Membe una bahati kubwa, kwani kufukuzwa CCM ni sawa na kuondolewa dhambi. Kama una hasira za dhambi juu ya uonevu unaoendelea pamoja na shida zinazoendelea nchini sasa, una nafasi nzuri ya kupigania utu kwa nguvu na ufasaha zaidi. Karibuni kazini. Hiyo ndo tweet ya huyu Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini. Ana tweet dakika chache tu tangu Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa Humphrey Polepole kutangaza kumvua wanachama Bernard Membe. Mwingine niliona tweet yake ni Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, vile vile mbunge wa Kigoma mjini. Ana tweet, anasema chama kikongwe kimetekwa na mtu mmoja, mwanachama akaonesha nia tu kugombea urais ndani ya chama akafukuzwa wanachama. Bernard Camillus Membe, wamekutua mzigo hawa, simamia unachokiamini na historia itakuweka unapostahili. Chama kikongwe kimetekwa na mtu mmoja, mwanachama akaonesha nia tu kugombea urais ndani ya chama kafukuzwa wanachama. Bernard Camillus Membe, wamekutua mzigo hawa, simamia unachokiamini na historia itakuweka unapostahili. Twiti nyingine niliyoiona ni ya John Heche, mbunge wa kule Tarime kupitia CHADEMA, anaandika jamaa alitaka kugombea naye urais 2020 amefukuzwa wanachama. Dasema wanasiasa sometimes huwa mnatuzinguaga ise. Nakumbuka wakati CHADEMA nao wana sijui tukumbushane kidogo. Nakumbuka kipindi cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wanafanya uchaguzi wao wa kupata viongozi wale wa kitaifa, ilikuwa ni Disemba mwishoni mwishoni mwaka jana hivi. Wakati Mheshimiwa Freeman Mbowe anatangaza nia ya kuchukua fomu na watu wakamchukulia fomu na nini, CCM waliibuka wakasema kwamba Mbowe anagombea kwa kipindi cha miaka mingine 15. Akishamaliza 15 maana yake anaenda miaka mingine. Kwa hivyo pia kilichotokea ni Cecily Mwambe. Mnamkumbuka Cecily Mwambe amejiuzulu juzi juzi tu ubunge wa Ndanda pale, akahamia zake CCM. Sasa Cecily Mwambe wakati ambapo anatangaza kugombea nafasi ile ya mwenyekiti wa CHADEMA, yani mwenyekiti yule wa CHADEMA Taifa, akishindana na Mbowe, kiliibuka kitu kimoja ambacho kifupi yani CHADEMA wenyewe walianza baadhi ya wanachama wa CHADEMA walianza kumtukana Membe, unajua akiwemo Halima Mdee, ni wazi kwamba alionekana alimuita mtoto mwanaume suruali na nini. Kwa hiyo watu wakatafsiri kwamba kwa sababu Cecily Mwambe anatangaza kugombea nafasi ya wenyekiti, kumnyang'anya kiti cha wenyekiti Mbowe, ndo maana anatukanwa na nini. Lakini haikuwa tu kwa Cecily Mwambe, hii kitu ilitokea pia kwa waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye. Alipotangaza kugombea mwenyekiti CHADEMA kanda ya Pwani kule, hakukuwa na tatizo sana kwa mujibu wa wadau wa siasa, lakini ilipokuja kugundulika kwamba amechukua na fomu ya kugombea uwenyekiti wa CHADEMA Taifa, wakaanza kumpiga vijembe na majungu, na ndio sababu ambayo inaelezwa ilimuondoa Frederick Sumaye CHADEMA na akajiunga na akarudi zake CCM mapema majuzi tu mwezi huu wa Februari. Kwa hiyo hii sasa ni kama ngoma imegeuka hivi.
Watu wa CCM lakini vile vile watu wa Chadema walikuwa wanasema Cecily Mwambe pamoja na Frederick Sumaye wameondolewa Chadema, wamefanyiwa figisu kwa sababu walitaka kumuondoa huyu nani Freeman Mbowe madarakani. Lakini sasa naiona message tena tweet ya John Heche anasema ati jamaa alitaka kugombea naye 2020 amemfukuza wanachama. Yaani siasa bwana, sometimes jamani mnatuchanganya. Hebu mnatuwekaga basi sehemu moja tuelewe. Kama ni maendeleo basi mfanye tuone maendeleo. Maana binafsi mimi mnanichanganya kwa kweli. Mnanichanganya. Wapi ni wapi? Anyway, hiyo ndio taarifa kubwa ambayo ipo ndugu yangu, lakini kabla sijatoka hapo nikufahamishe kwamba taarifa za Bernard Membe kufukuzwa wanachama na CCM tayari zimemfikia yeye mwenyewe, na kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter ametweet kwamba Watanzania wenzangu, nimepata habari ya kufukuzwa kwangu kutoka kwenye chama changu cha CCM. Simu zinamiminika hadi nashindwa kuzijibu. Tulieni, nitapata muda wa kuongea na wote muda si mrefu. Watanzania wenzangu, nimepata habari ya kufukuzwa kwangu kutoka kwenye chama changu cha CCM. Simu zinamiminika hadi nashindwa kuzijibu. Tulieni, nitapata muda wa kuongea na wote muda si mrefu. Haya bwana. Anyway, tujikumbushe kidogo namna ambavyo Membe ametimuliwa zake CCM. Huyu hapa Humphrey Polepole akitueleza. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Kuna vile vile kupakua application yetu ambayo inapatikana pale Play Store kwa jina hilo hilo Gilly Bonny Online TV.
Ni kubwa kuliko yote, Mzee Yusuf Makamba ameomba asamehewe makosa yake kwa barua, na barua hizi zimeambatishwa katika maelezo ya Mzee Yusuf Makamba. Mzee Yusuf Makamba amesamehewa makosa yake. Kamati Kuu imepokea maelezo ya Abdurrahman Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, na imeazimia ndugu Kinana apewe adhabu ya karipio kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili toleo la 2017. Adhabu ya karipio imeainishwa katika kanuni na inasema: mwanachama anayefanya kosa linalokipaka matope chama na bila ya kuonesha nia ya kujirekebisha, basi kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa inaweza kumpa mwanachama huyo adhabu ya karipio. Mwanachama aliyepewa adhabu ya karipio atakuwa katika hali ya matazamio kwa muda usiopungua miezi 18 kutoka tarehe ya leo ya tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu wa 2020, ili kumsaidia mwanachama huyu katika jitihada za kujirekebisha. Mwanachama akiwa katika kipindi hiko hatakuwa na haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi katika chama, lakini atakuwa na haki ya kupiga kura kuwachagua viongozi wake wa chama kama ana dhamana hiyo. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Bernard Camillus Membe afukuzwe wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uamuzi huu umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonyesha mwenendo wake kutoka mwaka 2014 ambako katika chama amewahi kupata adhabu nyingine ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, lakini imeonekana sivyo. Kwa narudia tena, Adhabu yake, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja, afukuzwe uwanachama. Adhabu kwenye Chama cha Mapinduzi ziko zile ambazo zinaweza zikawa za siri, akaambiwa mhusika, na zikawa za wazi, na kanuni yetu inafafanua hiyo. Adhabu ya karipio inasomwa hadharani, adhabu ya kufukuzwa inasomwa hadharani. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.